Kwa hata kama nikiimbia kwa flash ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Maiki unakuwa umezima umewasha? Na MC ananielewa.
Kama zikiwepo naimbia, zisipokuwepo siimbii.
Ah, maiki ipo, huwa unazima unawasha.
Ipo. Huwa naizima.
Okay. Nataka sasa kujua kwa nini mara nyingi mtu akiimba na flash au CD anazima mic.
Inategemea tu labda sauti zisiingiliane, kwamba kwenye speaker inaimba na ni ya kwangu.
Ni yako sio yako iliyo kwenye flash? Sasa isiingiliane na ya nani?
Sasa yani sidhani kama kuna umuhimu sana wa kuimba kwa mic ikasikika na kwenye flash ikasikika.
Okay. Na nikasikika.
Yeah.
Inakuwa kama kelele.
Muda mwingine
Oh yes. Wewe unaandika au unaandikiwa nyimbo zako?
naandika mwenyewe.
Wow, amazing sana. Na umefanikiwa kufanya live recording.
Ndio.
Praise the Lord. Imetoka nyimbo ngapi?
Imetoka. Nimefanikiwa kutoa nyimbo 3.
Na zilirekodiwa ngapi?
Nimerekodi nyimbo 6.
6. Katika recording kuna mtu uliyemshirikisha pia siku ya tukio?
Hapana.
Zote umeimba mwenyewe mwanzo mwisho. Wow, amazing. Soko la muziki unalionaje kwenye taifa letu la Tanzania?
Soko la muziki la Tanzania ni zuri
Unalijua kwanza?
kwa udogo sana, kwa sababu ndo naanza, naendelea kufahamu.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah. Kwa namna ambayo nimejaribu kufahamu, naweza nikasema ni zuri.
Ni zuri sana.
Ndio.
Miaka ya nyuma watu walikuwa wanauza CD na flash kama master ama copy, wanaingiza pesa.
Yeah.
Sasa hivi kitu haipo.
Yeah.
Masuala ya usambazaji. Sasa hivi mambo yote digital. Unapaonaje kwenye digital kwa upande wa Suzelia? Panakupa nafasi, unaona mwanga mbele?
Yeah.
Masuala ya maokoto.
Kwa kama nilivyosema, mimi ndo naingia sokoni, yani ndio naanza.
Okay. Ndo naanza.
Ndio.
So YouTube yako sasa hivi ijaanza kudondosha pesa?
Inadondosha.
Inadondosha. Wow, kwa hiyo umeanza tena kudondoshewa ndugu yetu. Wenzako wamehaso. Okay, ni pesa inaenda kwa Suzelia moja kwa moja ama kuna watu unafanya nao kazi management?
Inaingia kwa moja kwa moja.
Kwako moja kwa moja. Na una enjoy kufanya muziki?
Na enjoy, namshukuru Mungu.
Hujawahi kujuta ukasema niache?
Hapana.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Nje na kuimba unahisi una kitu gani kwenye huduma? Unakiona? Ni nabii, ni mwalimu, ni mchungaji?
Hapana.
Hujaona chochote. Okay, unafanya shughuli gani nje na muziki?
Nje ya muziki mimi ni mshonaji.
Mshonaji.
Nashona nguo za kike.
Wow, amazing.
Yeah.
Kilikuvutia nini? Kilikupa nini nguvu ya kuingia kwenye ushonaji?
Nilikuwa napenda muda mrefu toka nikiwa mtoto.
Oh yes. Oh yeah.
Yeah.
Ukaenda kusomea ama ni kipaji cha kuzaliwa?
Nilienda kusoma.
Wow. So nguo za kike unacheza nazo sana.
Vizuri.
Asante. Na tamani kujua pia katika safari yako hii ya muziki wa Injili sasa hivi umetimiza miaka mingapi tangu umeanza?
Tangu nimeanza. Yaani ile rasmi sasa